Video unayoiona na athari zilizotokea zimetokea huko katika wilaya ya Fizi, mkoa wa Kivu Kaskazini, katika mashariki mwa DRC, na hapo ni katika hoteli ya Mwalu ambao shambulio hilo linadaiwa kufanywa na nchi ya Rwanda ambao wanashirikiana na waasi wa M23. Tuwe pamoja mwanzo mwisho ili uweze kupata taarifa mbalimbali na taarifa hii kwa kina zaidi. Na kabla tujaendelea, basi na kuomba uweze kutufollow kupitia peji yetu ambayo tumekwisha kufungua pale Facebook, andika Mbavu TV Online basi utaweza kuipata, lakini pia YouTube channel yetu ni vile vile Mbavu TV Online kwa kupata taarifa zaidi. Twende tukaelekee katika taarifa hii kuu ambayo inaeleza kuhusu hoteli hiyo ya Mwalu ambayo imepigwa na shambulio ya ndege zisizo na rubani, yani drone. Tukielekea huko mashariki mwa DRC, mkoa wa Kivu Kaskazini, wilaya ya Fizi ambayo imeripotiwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yani drone zimelenga hospitali huko katika wilaya ya Fizi Sandre. Shambulio hilo la droni limelaaniwa na serikali ya DRC ambalo linadaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda ikisapoti waasi wa M23 Twirwaneho Red Tabara. Shambulio linalodaiwa kufanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani yani drones na waasi wa Twirwaneho na Red Tabara ambao ni wanaunga mkono M23 RC kwa kuungwa mkono na Rwanda. Shambulio hilo ni katika hoteli ya Mwalu inayopatikana katika wilaya hiyo ya Fizi kwenye usiku wa kuamkia hii Jumatano leo ya tariki 19 mwezi wa 8 2026. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo, droni hiyo ililenga maafisa wawili wa ngazi za juu za kijeshi waliokuwa wamefikia katika hospitali hiyo. Mlipuko huo uliwasababishia watu wawili majeraha makubwa ambao walipatiwa matibabu na Msalaba Mwekundu, huku ukisababisha uharibifu mkubwa wa mali. Katika taarifa yake, sekta ya Operation Sokola ya kwanza Sud Kivu ya FARDC ilisema shambulio hilo lilitokea majira ya saa 7 usiku ambapo mabomu mawili yalirushwa kutoka kwenye drone aina ya TB2 ambazo kwa mujibu wa jeshi zilikuwa zikiendeshwa kutoka Rwanda. Jeshi la Kongo limelaani vikali shambulio hilo dhidi ya raia likitaja kuwa ni ukiukwaji wa kisheria pamoja na haki za kibinadamu pamoja na makubaliano ya Washington. Jeshi pia limetangaza kuwa litachukua hatua za kujibu shambulio hilo huku likisisitiza dhamira yake ya kuwalinda raia na maeneo ya nchi. Jambo hilo limeleta taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Aidha, wengine wamesema kuwa ni shambulio ambalo linaweza likarudia kwa mara nyingine, huku likilenga raia, ambayo inaweza ikaleta hali ya taharuki na watu wengi kuyahama makazi yao. Na ikumbukwe kuwa jambo hili linakuja wakati ambao katika eneo hilo la Fizi mtandao umefutwa kabisa, kulingana na madai ya kusema kwamba huenda kuna hali ya usaliti na kufunga mtandao ili kuzuia mtandao wa waasi ambao unaoenea popote pale katika nyanda zote za Fizi ambazo zinazodaiwa kufanywa mashambulizi ya hivi karibuni. Na serikali bado haijatoa majibu halisi kulingana na kile ambacho kimeweza kusema kuwa huenda mtandao ukaachiwa huru ili mradi wananchi waweze kunufaika kwa kile ambacho wanachoita kwamba madai ya kupata fedha kutoka kwa ndugu zao walioko nje ya nchi na ndani ya nchi kiujumla, imekuwa ni hali ngumu ya kimaisha. Na pia ikumbukwe kwamba Washington, kama jinsi serikali ilivyosema kwamba Kuna makubaliano ambayo yalifanyika huko Washington na mengine yalifanyika huko Qatar ambayo yalilenga kuto kujeruhi raia, kuto kufanya mashambulizi ya drone ambayo yanaweza yakaleta mlipuko mkubwa ambao ukaleta athari kwa raia pamoja na miundombinu. Lakini sasa M23 ambao wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda wamekiuka masharti hayo na kufanya kile ambacho wanachokijua wao. Je, serikali ya Kongo itachukua hatua gani katika hichi ambacho kimeweza kufanyika dhidi ya raia wake? Lakini pia katika rumors za hivi karibuni ambazo hivi punde nilikuletea katika siku zilizopita, ambazo vikosi vya wazalendo vilikuwa vikijikusanya na vikiona namna gani vipi watakavyopata drone ili waweze kujibu mashambulizi ya moja kwa moja. Na kulingana na vipengele vilieleza kuwa wazalendo hawawezi wakamiliki drone yoyote kulingana na sheria za nchi husika na operation ambazo walizoziwekewa kwamba wenyewe ni kikosi cha ziada cha jeshi ya FARDC, hivyo hawana uwezo wa kumiliki drone, na hivyo wakimiliki drone watakuwa wameenda kinyume cha sheria. Lakini sasa tunapokuja kwa mashambulizi haya ambayo M23 inayoyafanya, sheria iko wapi? Sheria itafanya nini? Na makubaliano hayo, sawa, wamekubaliana kwamba wasifanye vitu vya namna moja ama namna nyingine. Mbona M23 inazidi kukeuka sheria? Sasa huo mpango wa Washington unafanya kazi vipi na unaliangaliaje ili swala ambalo M23 inazidi kufanya dhidi ya serikali ya Kongo? Hapo ndipo kunakuja majibu na kuona kwamba watu wa Kongo wanazidi kutoa maoni na kusema kwamba serikali nayo pia inabidi ichukue hatua kwa kuwa M23 haifanyi kiustaarabu na nia yake sio kwenda katika njia ya ustaarabu. Hivyo serikali ya Kongo ichukue hatua ambazo ni za kukeuka pia sheria, kwa kuwa nchi ni ya DRC na serikali ni ya DRC Congo, inabidi wachukue hatua nyingine ya kufanya kile ambacho kinachotakiwa kufanywa mpaka sasa. Lakini pia kuna mambo mengi yanayoendelea kuzuka kufuatia mapigano hayo, kufuatia kile ambacho kinachozidi kuendelea na ambacho kinachozidi kuweka hofu ndani ya roho za Wakongomani wengi popote pale walipo. Mimi nakuomba kwamba kwa kupata taarifa mbalimbali na matukio kadha wa kadha kwa haya ambayo yanayoendelea, basi usiache kutufollow kupitia chaneli yetu pia ambayo tumeweza kufungua huko Facebook. Tayari tumeshafungua peji yetu huko Facebook ambayo unaandika Mbavu TV Online, utaipata, itakuja hapo. Ni peji ambayo bado ni mpya, hivyo tunahitaji support yenu ili tuweze kuwezesha kile ambacho tunachokianzisha. Lakini pia huko utapata taarifa mbalimbali ambazo zinalenga Mbavu TV. Lakini pia tumefungua peji hiyo kwa ajili ya kuposti vitu mbalimbali ambavyo tumekujulisha hivi karibuni. Na pia usikose kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na pia kushare, itakuwa ni vizuri sana.